Tunaelekea kwenye zoezi la uchaguzi mwakani. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani. Hiki huwa nacho ni kipindi ambacho wakati fulani wadau wa sekta yetu huwa wanahama kwenye majukumu yao ya msingi na nafasi zao ambazo katiba zao na sheria ambayo inawasajili imewaelekeza wasimame. Tunahama. Tunaanza kupeperusha bendera za watu wengine. Sasa hapo ikija kwetu kwamba umekamatwa huko, wewe unatekeleza siasa, hapo itakuwa vigumu sana kujieleza. Hapo itakuwa vigumu sana kujieleza, na ndio maana tunatoa tahadhari, tusimame kwenye nafasi zetu. Kama wewe umepewa nafasi ya kufanya kazi ya kuelimisha, kutoa elimu ya uraia, na nimeambiwa tayari tangazo limeshatoka na katibu hapa, Tume ya Uchaguzi imeshatoa tangazo, wale wanaotaka kushiriki kwenye kazi za uelimishaji wa wapiga kura, kutoa elimu ya mpiga kura na kadhalika, wapeleke taarifa zao maeneo husika, wataingizwa kwenye orodha, wapewe vibali vya kufanya hizo kazi. Lakini ukishapewa kibali, hebu usiende kufanya siasa, si ndio jamani? Na mimi najua kuna watu wanapenda kwenda kugombea. Sasa si ni bora ujipambanue kama jamani, na bodi yako ya taasisi yako wajue kwamba huyu bwana kwa kipindi hichi amedeclare, na unaondoka kwenye shirika kwenda kufanya siasa, ili usije ukagombanisha shirika lako na mamlaka.
Kazi kubwa iliyotuleta ni kufanya ufuatiliaji, kuweza kujua mnavyotekeleza majukumu yenu, lakini pia kuangalia vipengele vya compliance na sheria mbalimbali ambazo zinawasimamia. Lakini pia vile vile ilikuwa tuweze kujua miradi ambayo mnaisimamia na masuala mbalimbali. Kwa wale waliotembelea wameweza kujua vitu ambavyo bodi imekuwa ikihitaji kupata taarifa, lakini tulisema ni vizuri sasa tunapofika mwisho wa zoezi hili, sio wote ambao tumeweza kuwatembelea. Kwa hiyo hata wale ambao hawajaweza kutembelea wapate nafasi pia ya kujua nini bodi ilikuwa inataka kutoa maelekezo na yapi ambayo tumeyaona pia ambayo yanahitaji kufafanuliwa zaidi. Lakini pia tusikie kutoka kwenu changamoto gani ambazo mnakutana nazo aidha kwenye ofisi ya msajili, kwenye ofisi ya msajili msaidizi, au jinsi mnavyoshirikiana na serikali kama kuna mapungufu, ili na sisi tuweze kuyachukua, kwa sababu lengo kubwa ni kutengeneza ubia wenye uwazi na uwajibikaji, lakini pia kumfanya kila mtu atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa jinsi alivyojipangia kwenye katiba yake.